Ni kukaribishe tena siku nyingine, wakati mwingine nikiwepo katika mkoa wa Kigoma. Na kuna wakati napata fursa ya kuzungumza na watu na kuna wakati nakosa fursa ya kuzungumza na watu kutokana na sababu maalum. Nilikuja na jambo muhimu ambalo natakiwa kulifanya katika mji huu wa Kigoma, ambalo linanigharimu takribani wiki 2. Na natumia fursa hiyo kuzungumza na wachache ninapopata fursa hiyo, na ninapopata muda mchache wa kuzungumza na wachache natumia muda huo kuzungumza nao. Leo sintokuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini nitaeleza mambo matatu muhimu. Lakini nitaongea kwa mfano au mifano ili mtu aweze kunifahamu vizuri zaidi. Ninachokizungumzia hapa ni 4A9. Kwa nini mtu anawahi kupata mafanikio? Kwa nini mtu anachelewa kupata mafanikio? Kwa nini tunatafuta njia nyingine ya kuweza kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia, ili mtu aweze kuondokana na changamoto? Nimekuwa na utaratibu wa kuanzisha utaratibu wa namba ili mtazamaji au mfuatiliaji aweze kuwa makini kuona namba 12 amepima mara ngapi, mstari wake umekwendaje, amefikia wapi, amefanikiwa kwa muda muhusika, kwa muda husika au hakufanikiwa kwa muda husika. Je, kama hakufanikiwa kwa muda husika, tunachukua hatua gani madhubuti ili kuhakikisha anapata mafanikio? Hatua ya kwanza ni kumuuliza matumizi yake yapo sahihi kiwango gani, yaani anatumia dawa kwa utaratibu uliokuwepo au hatumii dawa kwa utaratibu uliokuwepo. Hii ni hatua ya kwanza muhimu ya kumuuliza mhusika. Ndio maana nikatoa wito, ni vizuri zaidi tukapata mawasiliano, hata kama watu wengi kuendelea kunitafuta inakufanya uone simu yangu ikitumika mara kwa mara kiasi kwamba unanikosa, lakini mtafutaji hachoki. Unapoendelea kunitafuta unaweza ukanipata na tukazungumza ili tukafikia katika lengo ambalo mimi nakusudia na wewe unalitarajia, kuondokana na mistari miwili. Hii ni hatua ya kwanza ya mazungumzo yangu katika siku ya leo. Kuna mtu nilimuuliza swali, unakula ili uishi au unaishi ili ule? Na nilimuuliza makusudi kabisa nikitaka kujua uelewa wake ukoje, mtazamo wake ukoje juu ya kauli hiyo ambayo nimemuuliza. Lakini kauli nyingine ambayo ningeiongeza leo kwenye mazungumzo yangu ya leo ni vyema ukajiongoza au ni vyema ukaongozwa. Ni vyema ukajua unachofanya au ni vyema ukaonyeshwa unachotakiwa kufanya. Haya ni maneno ambayo ukiyafikiria kwa upana zaidi utajiona uko wapi na utachukua hatua madhubuti ili ufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Katika kazi yangu ya takriban miaka 20 na kitu, lakini miaka 17 nilikuwa nimeweka mizizi kwa kutumia maarifa, nguvu na kila kitu ili tufikie katika lengo tunakusudia. Nina hakika kwa asilimia 98.9 tumefanikiwa katika lengo tunalokusudia. Ni asilimia chache mno ilobaki, ndio maana nipo Kigoma kuendelea kutafakari ni namna gani tunaweza kuleta mbadala zaidi kwa wale watu ambao wamechelewa kufika katika lengo wanaokusudia. Tunawezaje kuwafikisha mapema ili waweze kupata tija ambayo sisi tunaitarajia na wao wanaitarajia zaidi. Ndio maana niko hapa kuzungumza leo. Ninatoa wito kwa watu takriban 15, ndo nguvu yangu, ambao mimi nitachangia asilimia kadhaa na wao watachangia asilimia kadhaa. Mmoja ningependa sana namba 3 ashiriki katika jambo hili kwa sababu damu yake inazidi kutupa picha tofauti tofauti. Kila anapopima majibu yanakuwa tofauti, na tumechukua muda hatujapata jibu zuri lililokaa muda mrefu. Wengine ninaona kabisa kuna mambo mengi Ambayo yanapelekea wao kufikia hapo. Na mtoto wangu yuko makini sana kunifuatilia, lakini ningemwambia wewe, kwa hili si ningependa uhusike. Naamini picha ya dumu ulionitumia inatosha kufanya wewe uwe uko madhubuti na uendelee na shughuli zako. Nikisema dumu, naamini unanielewa nazungumzia kitu gani. Kwa hiyo nitatoa fursa kwa watu 15 ambao tutakwenda kwenye utaratibu mwingine ambao naamini kwa jinsi nilivyotafakari, kwa jinsi nilivyotizama kwa umakini, tunaweza tukafikia katika lengo na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Lakini lazima ujisahihishe. Tuna dawa ya malaria, lakini watu wanakufa na malaria. Tuna dawa ya magonjwa kadhaa ambayo wahusika wamethibitisha kuwa hii ni dawa inatibu kitu fulani, lakini bado watu wanapata changamoto na wengine wanapotea, kwa sababu unapotoka katika mfumo fulani, kwa maana umezaliwa sasa, umeingia duniani, unaanza safari ya maisha. Mwisho wa safari ya maisha ni pale unapoondoka duniani. Kwa hiyo kuna ondoka na corona, kuna ondoka na malaria, kuna ondoka na kuharisha, kuna kila mtu ameondoka kwa mfumo wake au kwa utaratibu wake, na hatimaye ameweza kufika mbele ya haki kwa mujibu ya njia ambayo yeye alipitia. Kwa hiyo sijapata challenge pana zaidi, najifunza, huwa sipendi kukubali kushindwa. Ndio maana tunajitahidi kuhakikisha hawa wachache ambao nawajua mimi ambao wako kwenye kichwa changu kila wakati nawafikiria, ni huyu namba 3 ambaye nafikiria na mimi nampongeza sana kwa umakini wake. Kila unachomwambia anaandika, maana yake anakwenda kwa utaratibu ambao wewe unautaka, ili asije akakosea, tukapata sababu amekosea kwa sababu fulani au hakufanikiwa ndio maana amekosea. Hapana. Kwa nini sasa hana magonjwa yote nyemelezi, afya yake imeimarika? Kwa nini neno kopi kwake linakuwa mara linakuwa limepata jawabu kwa asilimia kadhaa, mara linaongezeka? Ni kitu gani kinapelekea hivi? Nilisema wakati umefika sasa kupata nafasi nzuri ya kutafakari ili tuweze kufikia kwenye kutatua changamoto hiyo. Najua baada ya hapa nitapigiwa simu na wengi, ni watu 15 tu. Naamini pumzi yangu inatosha kushirikiana na watu hao, kwa sababu iliyokuwepo 4A5, iliyokuwepo 4A9 na Charmin T, naamini na unga ni njia bora zaidi. Tuna kila sababu ya kuiambia dunia kupitia njia hiyo kuwa ni suluhisho zuri sana. Na wanaweza wakasema, T.R.Msigwa, inafanyaje kazi katika mwili? Inaanza kufanya kazi kwa muda gani? Uligundua kwa kipimo gani? Ukapata jibu kwa kipimo gani? Unaweza ukatengeneza maswali haya ukadhani ni maswali ya maana sana kwangu au yatanifanya nitafakari. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Mwili wa mwanadamu au tafiti, kila mtu ametengeneza njia yake. Kuna mtu anapanda mlima, kazoea kupanda mlima. Kuna mtu atauzunguruka mlima, kuna mtu atapasua katikati ya mlima. Kwa hiyo inatuonesha kila mtu ana uwezo wake wa kuelewa, ana njia yake anayopenda kupita ili kufikia katika malengo. Dhamira ni mtu aondokane na changamoto ya mistari miwili, ndio dhamira yetu. Dhamira yetu sio viral load iwe haipo, hapana. Viral load ikiondoka, ukitizama kwenye hiyo viral load, ukitizama kwenye PCR, lakini bado mtu atakuwa anatapokwenda kupima, akiambiwa wewe ni positive, hata kama virus hana, bado kwake ni changamoto, bado kwake ni tatizo. Ili liondokane tatizo hilo, tuweze kufikia katika hatua nzuri. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo, ambayo bado siku chache kurejea katika sehemu ambapo ninafanyia shughuli zangu katika jiji la Dar es Salaam. Naamini kwa uwezo wa Mungu dhamira hiyo itafikia na Mungu atatujalia afya na maarifa ya kuweza kufika katika mji ambao tumeuzoea na tukiishi tukiwahudumia watu tofauti tofauti kupitia dawa yetu ya 4A9. Hii ni nukta ya kwanza ambayo nimependa kuizungumza leo, na nikipata fursa sehemu nzuri ya kupumzika nitawapigia wale ambao naamini wanastahiki kupigiwa, nitawapigia na wengine, lakini tatizo watu ni wachache kutokana na gharama. Unapokwenda tu, kwa mfano leo asubuhi nilikuwa Gharama ndogo niliyotumia ya mafuta bila kunywa chai bila nini imekosti 130,000, ndio gharama ya mafuta ya kwenda tena na kwenda spidi zaidi ya 100. Tumetumia mafuta kiasi hicho. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tafiti sio kitu cha kimasihara kama mtu anavyodhani, hapana. Ukijua ulipotoka, ukijua ulipo, ukijua wapi unaelekea, utatumia muda mwingi kutafakari yako na yale unayoyafanya kuliko kutizama ya watu wengine na kuyazungumza ya watu wengine, kwa sababu unajua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea. Ndio jambo ambalo kubwa tunalizungumza na tunalifikiria. Dhamira yetu tuwe na sehemu pana zaidi yenye uwezo wa kuzalisha kwa wingi, yenye uwezo wa kusambaza katika bara la Afrika, sio Tanzania peke yake. Ndio maana tumetumia mitandao ya kijamii kuhakikisha taarifa yetu inafika katika nchi za Afrika Mashariki, lakini kwa SADC pia kwa jumla taarifa iweze kufika. Kuna changamoto. Moja ya changamoto ni uelewa wa Waafrika. Waafrika walikubali wao kuwa ni tabaka la pili. Hii ni changamoto kubwa. Ndio maana hata mtu anakuambia bwana, mzungu hajagundua, watu hawajagundua, kwa sababu wao wamezoea kutengenezewa, kusaidiwa, kuwezeshwa. Ndio utakuta mtu zee zima, profesa kubwa, lakini kazi yake kuandika proposal ya kwenda kuomba kwa watoto wa wenzake bila aibu, anavaa suti anakwenda kuomba. Na Mwalimu Nyerere hili aliwahi kulizungumzia, tunamshangilia mtu anakwenda kuomba. Ni jambo la ajabu sana, lakini utafanyaje? Ndio elimu zetu, ndio nafasi zetu zilizokuwa ndani ya taifa letu. Katika historia ya maisha yangu nataka kuweka historia hiyo. Hatujakopa benki wala hatushtuki tukiona mtu anakuja kavaa tai na shati leupe, tunajua kabisa hatudaiwi, atakuwa na shida. Nami T.R. Msigwa niweze kumsaidia changamoto alizokuwa nazo kuliko kuwa na presha ya mtu sasa. Watu wa mamlaka fulani wanahitaji kitu fulani kwa sababu tulienda kuomba msaada kwao. Na hii inatukumbusha bwana mkubwa mmoja ya Tanzania, si ningependa kutaja jina lake, alikuwa na kiwanda cha kutengeneza, na wakati fulani alikutwa na kashfa ya kutengeneza karanga feki. Akapata misukosuko kidogo, lakini watu wengi wanaingia kwenye siasa kuwa kupata nafasi ya kutumia mambo yao vizuri. Huwezi kujua ule mchakato uliishia wapi. Hizo karanga zenyewe zikiwa hazijakaangwa hazimezeki kwa raha. Je, zimekaangwa kwa sipo utaratibu mzuri, wahusika wanakuwa katika hali gani? Lakini kwa sababu watu wanajali maslahi yao na wanaingia katika mifumo ya kisiasa kwa kutekeleza maslahi yao, inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini lazima utambue, tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunatarajia kwenda. Iwe isivyo, kwa uwezo wa Mungu, ukikataa kula wewe, ndugu yako lazima, hana ujanja, lazima atumie, kwa sababu tumeshindwa kudhibiti hisia zetu, na sio hisia zetu tu, mambo mengi yametupelekea tumefika kwenye changamoto ngumu ambazo zinashindwa kutukwamua, na hatimaye tumekuwa ni waumini wa kutumia karanga. Kuna watu wengi sana, kuna watu wananichunguza kwa njia nyingi sana. Mimi nafarijika zaidi, wengine wanadhani sijui wanachofanya, wakifikiri hivyo wanafikiri makosa sana, lakini tunajua kila hatua kwa sababu tulipotoka tunapajua na hatushindwi kurudi tulipotoka, lakini si dhamira yetu. Dhamira yetu ni kufika tunapotaka kwenda. Ndio maana hatuna presha yote, hatuna haraka yote, wala hatuhangaiki kuwatetemekea watu wanaotaka kuja kuwekeza kwetu kwa sababu wanaamini T.R. Msigwa kipato chake hakitoshi. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Kweli hatuna kipato hicho ambacho mnataka tuwe nacho, lakini hatuna sababu ya kwenda mbio hivyo. Kila unapopiga hatua unajaribu kutizama kwa umakini wapi pasipokuwa pazuri, ili uweke mguu wako sehemu pazuri, ili uweze kwenda kwa usalama taratibu, ili uweze kufika. Kwa hiyo tumeona changamoto nyingi. Ukitizama kwenye YouTube au kwenye TikTok au kwenye Facebook, watu ni wengi sana wanazungumzia. Kuna wengine hata wanachokizungumza hawajielewi, hawakielewi, lakini wapo wanazungumza.
Aliniambia rafiki yangu mmoja, chama hakikosi wafasi. Kila mtu ana wafasi wake, kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu anaona yupi ni sahihi ili ashirikiane naye. Lakini kwa utaalamu wangu wa kivita, kwa sababu nimelelewa na wataalamu wapiganaji sana, ninajua kabisa ushindi si wa kulazimisha, ushindi ni lazima. Unaweza ukashangaa kwa nini nasema si wa kulazimisha, ninasema lazima. Ni utaratibu wa lugha ninayoitumia katika namna ninavyoongea kutokana na kile ninachokifanya katika safari yangu ya maisha. Hili ni jambo moja ambalo ningependa kulisema. Ni jambo la pili kutoka kwenye jambo la kwanza ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Jambo lingine ambalo watu wengi wananiambia, T.R.Msigwa, tunakusubiri uje Dar es Salaam ndo tuanze kupima. Ni kweli, si vibaya, lakini ni vizuri zaidi ukamtafuta hata mtu anayejua lugha ile kwa ufasaha, tukaisoma vizuri ili tukaweza kupima, ili niweze kujua ninaweza nikatafuta kitu kingine kizuri zaidi ambacho kinaweza kikakusaidia ili uondokane na mistari miwili kwa muda wa haraka zaidi. Dhamira yetu au dhamira yangu inaongoza 4A9 isizidi mwezi mmoja na wiki mbili tuwe tumepata majibu. Baadhi ya wao wanapata majibu, baadhi wanachelewa kupata majibu. Wale wanaochelewa kwa kunipa mrejesho, naitumia fursa hii ya huko ninapokwenda kufanya tafiti zangu, ni kitu gani nitumie au nifanye, tushirikiane naye ili tuweze kuona njia tunayopita ni nzuri zaidi na haraka zaidi ili tufikie katika mafanikio. 4A9 inapochukuliwa ikiwa shambani, inapochukuliwa ikiwa kwenye hatua ya kukaushwa, inapoingizwa kwenye mashine ni tofauti zaidi na inapotoka moja kwa moja kwenda kwa muhusika. Kwa hiyo kuna njia hizo mbili tofauti. Kwa hiyo hawa 15 watabahatika kupata pure ambayo haijakwenda katika sehemu nyingi, kwa michakato nyingi, katika michakato mingi, watakwenda katika njia moja nzuri zaidi ili waweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunalitarajia katika kile ambacho tunakifanya kwenye safari yetu ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kulizungumza kwa kukazia kwa mara nyingine tena kutokana na hichi ambacho tunakifanya kwenye kazi yangu maalumu iliyonileta katika mkoa wa Kigoma. Ni ziara ya wiki mbili. Baada ya wiki mbili nitaendelea na harakati zangu na shughuli zangu katika mikoa mingine, hatimaye kufika katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni nukta yangu ya pili. Lakini nukta yangu ya tatu ni kuhusu watu wananipigia wananiambia, yule mfanyakazi wako yuko ofisini katuelekeza 1 2 3. Ni sawa, hatukatai, wapo pale na tunafanya nao kazi, lakini lazima utambue jambo hili ni jambo zito sana, linahitaji umakini na linahitaji fursa kutoka kwa mwenyewe T.R.Msigwa. Kama T.R.Msigwa hajakwambia muone Rukia au muone Festo, usichukui masuuli hayo au usichukui hatua hiyo ya kumtafuta Festo au kumtafuta Rukia kumueleza. Ni lazima nijue kwa nini hatukupata mafanikio kwa muda wa mwezi. Hiyo ni number 1. Na tufanye nini? Nimesema na ninasema tena, mtu pekee niliyomwambia au ninaweza kumwamini ni bado sijampa fursa ya kuzungumza na watu, lakini Asha na uwezo mzuri zaidi kutokana na imani yangu kwake na uelewa wake, naamini inaweza ikawa ni njia bora zaidi ya kuweza kuchukua hatua hiyo na kuwasaidia walio wengi katika changamoto ambazo sisi tunakabiliana nazo. Swala lingine, uagent. Watu wengi wanaomba uagent, watu hasa wa Iringa, watu wa mikoa tofauti tofauti, si ningependa kuitaja sana, lakini bado tunaenda taratibu, tunaenda tunarekebisha kila hatua ambayo tunaona ni muhimu zaidi ili tufikie katika lengo tunalokusudia. Tukifikia hatua nzuri, tuna kila sababu ya kufanya hivyo kwa watu tunaowaamini. Jambo hili ni jambo la afya, linahitaji umakini wa hali ya juu. Umakini wa hali ya juu ndio njia pekee itakayotufanya tufikie katika lengo nzuri, ili tufikie pale tunapoona panastahiki kusema sasa ni wakati unafaa kuweka agent. Moja ya ziara yangu ni kutizama ni mkoa gani au ni wilaya ipi nzuri zaidi ambayo tunaweza tukaweka mwakilishi akawasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania ili waweze kupata tija. Lakini nitoe wito kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania, ni yupi katumia kwa muda mwafaka hakupata angalau 70%? Akinipa jibu kwa vielelezo, tutachukua juhudi za maksudi kuhakikisha tunamfikisha katika lengo kutokana na uhalisia. Lakini tahadhari au angalizo, ni vyema zaidi usitupe kipimo ambacho kimeokotwa kikawekwa na wajanja sehemu husika ukapima damu yako, kwa sababu ni vitu vingi vinafanya damu yako iweze kuonesha mtu huyu ni positive au sio positive. Ingekuwa Afrika tunajitambua, ingekuwa tunachukua maksudi pasipo kuchukua mifumo ya wenzetu, ni bora zaidi tungepita njia nyingine na ingeweza kutufikisha sehemu salama zaidi kuliko njia ambazo tunatumia sasa. Unaweza ukapata ukakasi, lakini ukitafakari kwa kina, ukitumia zile lugha mbili nilizoziongea au lugha aliyoitumia kijana aliyoandika kitabu Kwa Heri Uhuru, Kwa Heri Ukoloni, unaweza ukapata picha na taswira nzuri katika safari yako ya maisha. Nimalize kwa kusema nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, lazima ujitambue. Ukijitambua ujikubali. Hii ni nukta muhimu sana. Kama hujitambui, unaweza ukafanya mambo yanaweza kakuingiza sehemu ambayo hukutarajia na ikawafanya watu waanze kushughulika na wewe kwa sababu hukujitambua. Hili ni jambo muhimu sana. Ukijitambua, hata ukiwa kwenye pipa la grease, kila unaposhika unatereza, lakini utakuwa makini kwa sababu unatambua ulipo ni kwa sababu gani na kitu gani ufanye ili uweze kutoka hapo, hata kama sio wote walioenda shule wana uwezo huo na sio wote wasioenda shule wana uwezo huo. Ni wachache zaidi wana uwezo wa kujitambua na kutoka sehemu walipo na kwenda mbele zaidi. Ni vizuri zaidi ukianza kutembea ukawashika mikono wenzako ili ufikie katika lengo ambalo wewe unatarajia. Ndio jambo muhimu sana. Unaweza ukawa na mtaalamu wa uchumi, lakini kama taifa lenu bado lina changamoto ya uchumi, ni bora ya mjinga kuliko kuwa na wachumi wa namna hiyo. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta ya pili ni kutangaza kipaji chako, watu wakijue, watu wajue taaluma yako kwenye njia tofauti tofauti. Leo T.R. Msigwa kila kona ya dunia wanamtafuta, kwa sababu bila kutumia mtandao ili kuwajulisha anachokijua Msigwa, wao si wangenitafuta. Wana shida gani? Mtu yuko Marekani ana shida gani na mimi? Ana shida gani na Afrika? Lakini anatumia karanga zilizotengenezwa kwa mfumo wa kisayansi, hapati jibu lolote. Mimi na watu wengi ambao walitakiwa kufanyiwa upasuaji na wako kwenye utaratibu huo, lakini hawakupata tija yoyote. Wamepata nafuu kutoka kwa T.R. Msigwa, tena Afrika, Afrika yenyewe ya taifa ambalo ukilizungumza sana utakuwa una lako jambo. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kusema ni vizuri zaidi ukatangaza kipaji chako au kazi yako ili dunia, ili watu waione na waijue. Lakini nukta ya mwisho, kulinda kipaji chako. Watu wengi wanashindwa kujenga tabia au lugha nzuri ya kujenga ushirikiano nawe, kwa sababu wewe umepiga hatua kidogo, wanaweza wakakutizama kwa jicho baya na kukutengenezea njia za kukukwamisha ili usifikie katika lengo. Ukiwa unajitambua, utakuwa makini kwa kila mtu. Kama alivyoniambia mwalimu wangu mmoja, aliniambia sio kila wito ni mwema kwako. Hapana, mtu anaweza akakuita kwa sura nzuri, kwa lugha nzuri, kumbe ndani ya nafsi yake anaomba uingie kwenye laini yake ili aweze kukumaliza na kupoteze katika dunia. Kwa hiyo lazima uwe makini kutokana na mialiko unaopewa, lakini lazima uwe makini, usiamini hata kimvuli chako, kwa sababu huwezi kujua watu neema uliokuwa nayo watu wanakusudu kwa kiwango gani. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya nikiwa katika mkoa wa Kigoma, na tunapata taswira nzuri ya mkoa ambao ni bora zaidi katika mikoa bora. Unapata mkoa wa Kigoma ni moja ya mkoa hiyo, na sisemi kwa sababu tu nimezaliwa, hapana. Ukitizama taswira ya mkoa, bandari jinsi ilivyo, Tanganyika, Liemba ina historia ndefu sana ya Wajerumani hawa, ina vitu vingi sana historia sana unaweza ukaipata. Huu ni mkoa wa Kigoma na kila sababu ya kuwa vizuri zaidi, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyaweza kuyasema haya, na vile vile kuna sehemu tunaweza tukawa tumekosea, wajibu wetu kumwomba Mungu atusamehe, lakini kubwa zaidi imewezekana. Tutasema tukiwa ndani ya Tanzania, tutasema tukiwa nje ya Tanzania, kuishi bila mistari miwili imewezekana. Kuna mtu alinitumia kipimo mstari huko medium. Tokea ugonjwa uingie Tanzania ni miaka 40 sasa, hakuna profesa wala daktari aliyomfikisha Mtanzania kwenye medium kwa muda wa mwezi mmoja. Ni sisi tu. Upende ndio hivyo, ukubali ndio hivyo. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa. Watu 240. Haya bwana, tengeneza kipindi cha dakika 5 bwana. Wala usiendi 10, dakika 5 tuondoke Kigoma, tumekuachia. Haya bwana. Dakika 5 tu, jiintroduce, wewe ni nani? Wewe ni nani? Unafanya kazi gani? Basi mtu akikutafuta utafuta.